Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu. They call me Charming Charles.
Ukiutazama ni mchoro wa kawaida tu, lakini ukipata fafanuzi ndipo utagundua maajabu ya mchoro wa Mona Lisa. Mchoraji ni Mwitaliano Leonardo da Vinci ambaye alianza kuchora mwaka 1503 akiwa Florence, Italia, na mwaka 1516 alipata mwaliko kutoka kwa mfalme wa Ufaransa Francis wa kwanza, na huko Faransa ndipo alipomaliza mchoro mwaka 1517. Mchoro wa Mona Lisa, maajabu na ufafanuzi wake ni siri zilizofichwa na mchoraji Leonardo da Vinci. Ingawaje zipo zilizogunduliwa, lakini bado zipo zilizoacha mdomo wazi wa ugunduzi wa mchoro huo. Siri ya kwanza ni kufahamu Mona Lisa ni nani. Wengine wakasema ni msichana Isabella d'Este, na wengine wakasema ni Costanza di Avarosi, na wengine wakasema Leonardo da Vinci alijichora mwenyewe katika muonekano wa kike, ila wapo waliosema Mona Lisa ni msaidizi wa mchoraji aliyefahamika kama Gian Giacomo Caprotti, na watafiti wamekubaliana Mona Lisa ni Talisi Giocondo ambaye ni mke wa mfanyabiashara Giocondo. Siri ya pili katika mchoro wa Mona Lisa, hana nyusi wala kope. Kwa miaka hiyo mwanamke asiyekuwa na nyusi wala kope alifahamika kama kahaba tu, hivyo mjadala ukazuka ukasema Mona Lisa alikuwa kahaba. Siri ya tatu, Mona Lisa alikuwa ana mimba. Siri hii ilikuja kutokana na Mona Lisa alivaa nguo ya gwaniro, nguo ambayo kwa kipindi hiko ilitumika kuvaliwa na wanawake wajawazito na waliotoka kujifungua. Siri ya nne ni picha iliyofichwa ndani ya mchoro wa Mona Lisa. Kwa kutumia kifaa cha layer implication method, imegundulika chini ya picha ya Mona Lisa kuna picha ya mwanamke Lisa ambaye inasemekana ndiye aliyekusudiwa na kuchorwa na mchoraji Leonardo da Vinci. Siri nyingine ni macho ya Mona Lisa. Macho hayo yatakutazama mtazamaji upande wowote utakaosimama. Siri ya sita ni maandishi yaliyofichwa katika mchoro wa Mona Lisa. Kwa upande wa jicho la kulia kuna herufi LV iliyofahamika kama jina la mchoraji Leonardo da Vinci, na kwa upande wa jicho la kushoto kuna herufi CE au CB isiyofahamika mchoraji alimaanisha nini. Siri ya saba ni tabasamu la Mona Lisa. Ukiangalia kwa mbali utaona tabasamu kubwa sana la Mona Lisa, lakini kadri utakavyozidi sogea karibu utagundua Mona Lisa hakuwa na tabasamu. Nyingine ni daraja nyuma ya mchoro wa Mona Lisa. Wengine wakasema ni daraja la kufikirika tu, na wengine wakasema ni daraja ambalo sasa hivi linafahamika kama Ponte Buriano. Siri ya mwisho ni kugundulika kwa afya ya Mona Lisa. Madaktari walikuja wakasema Mona Lisa alikuwa macho yake yalikuwa yamevimba, na madaktari wengine wakasema kuwa ngozi ya Mona Lisa ilikuwa imedhoofika, na hii ni kwa sababu alikuwa na mimba. Jina langu naitwa Charming Charles na hii ni Don TV. Endelea kusubscribe.